Unataka nini sisi tukupe? Single mothers twakupenda kwa kweli. Ukitoa neno sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa yote unayotaka.
Haujambo na karibu katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Asante sana kwa kujiunga nasi popote pale ulipo. Na leo hii kwenye meza yetu nipo na mgeni. Ningeomba ajitambulishe yeye ni nani, anajishughulisha na nini, ili tukaweze kujifunza mengi katika kipindi chetu cha SPC Single Parenting Challenges. Usiende mbali. Karibu ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Nixton 254. Mimi ni msanii kutoka hapa Kilifi County, Malindi, lakini Gongoni.
Okay.
Mimi ni msanii ambaye ni chipukizi.
Naam. Nixton, wafanya mziki wa aina gani? Sababu umesema wewe ni msanii lakini kuna watu pale hawakujui na wangependa kujua unafanya mziki wa aina gani.
Mimi mziki wangu kwa sasa tayari nafanya Bongo Flava, lakini ambao ni secular, lakini nyimbo kama za gospel pia ni nyimbo ambazo huwa ninatunga.
Naam. Ambayo ni secular.
Hata huwa kuna watu fulani fulani ambao huwa nawaandikia then nawauzia.
Okay.
So kwa sasa nafanya secular, lakini hata gospel pia kuna song ambazo niliziandika na ziko studio nataka kuzimalizia. So hata mziki wa gospel pia naweza fanya.
Okay, kuna mtazamaji pale ndo anaanza kuona siku hii ya leo, anaanza kukujua, anaweza kupata vipi katika mitandao ya kijamii ya kusearch kama nani ama atapata vipi nyimbo zako?
Mimi nyimbo zangu kuzipata ukiingia pale YouTube ukisearch Nixton 254 NIX then uandike Stone ya Jiwe weza nipata, then Mdundo weza nipata.
Okay.
Alafu Instagram pia jina ni Nixton 254, alafu pia Facebook pia weza nipata.
Alright. Nixton, tumefurahia sana kwa kututembelea siku hii ya leo katika kipindi chetu cha Single Parenting kwa nami Mr. Chairman hapa hapa BMTV Kenya. Sisi tumefurahia kwa kukupokea. Tungependa tujue changamoto ambazo umepitia katika safari yako ya music toka uanze mpaka kufikia leo hii. Changamoto gani ambazo umeshazipitia?
Changamoto nilizipitia tena nyingi sana kutoka venye nilianza inspiration, venye nilipata hiyo inspiration ya mziki mpaka saa hii.
Naam.
Kwanza kabisa mimi inspiration yangu ilitoka kwa familia.
Okay.
Kwa familia kwa sababu mzee alikuwa anaimba, alafu pia wazazi pia walikuwa, yani wazazi wote walikuwa wanaimba, alafu
Wale wanaimba nyimbo aina gani wazazi wako?
wazazi wangu walikuwa wanaimba nyimbo za kitamaduni, then kuna wale ndugu zangu wale wasichana walikuwa wanaimba gospel hivyo hivyo, lakini hawarecord.
Okay. Okay.
Then ndugu zangu wale wa kiume pia walikuwa wanaimba secular, walikuwa wana rap.
Okay.
Kulikuwa na watu fulani ambao nilikuwa nikiandika nyimbo, kwa mfano maybe nimeandika then nina ile naimba imba ile watu wakisikia wanasema, ah, basi wewe kijana nini ukiongeza bidii waweza kuwa msanii mkubwa.
Naam.
So nilikuwa naishi yani nikifikiria kumbe mimi pia naweza.
Okay.
Ona sasa, so ilienda hivyo mpaka nakumbuka hiyo time nilikuwa primary school.
Naam, naam, naam.
So kulikuwa na nini na mabeshte fulani hivi at our free time walikuwa wananiita wanasema basi ona tuangushie song moja basi. Sasa hiyo time nilikuwa na rap, naweza rap, naweza imba.
Okay.
So ilikuwa yani nikiwaona wananiita ile tunaimba, tunaimba ile ile. Sasa ikaenda mpaka nikaona basi kuna mtu fulani ambaye alinifuata akanambia, sasa wewe you spend a lot of time yani kutunga nyimbo, kuimba imba kama ambaye yani umechanganyikiwa.
Naam.
Sasa ukiangalia hivi nani ambaye atakusupport?
Okay.
Unakuta sasa. So yani lakini mimi sikuvunjika moyo kwa sababu nilikuwa najua kwamba nini, although sina connection, sina anything, but ipo siku pia mimi naweza kuwa msanii mkubwa ama naweza pata chimbuko fulani nikawa msanii watu wakanisikiza.
Okay. Okay.
So ikaenda mpaka after nimemaliza primary nimeenda high school. Sasa huko nilipata challenge kiasi, sikuimba, but nilikuwa ile likizo nikifika nyumbani naandika nyimbo, likizo naenda naandika nyimbo.
Naam.
Then after nimemaliza form 4 sasa ndo nikaamua nianze sasa rasmi.
Rasmi, naam.
Ona sasa ndo katafuta connection, nikatoa nyimbo yangu ya kwanza.
Naam.
So kusema ukweli, challenges kama msanii unaanza lazima utazipitia tena nyingi sana.
Okay.
Kwa sababu Challenges lazima ziko pale, lazima utazipitia.
Okay.
Kuna watu utawafuata waambie kwamba mimi nataka mnisupport, watakataa kwa sababu hawakuamini. Lakini wewe mwenyewe kama unajiamini kama wewe na unajua kwamba chenye ambacho unafanya ni sahihi, utakuwa uko sawa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuvunja moyo.
Okay.
So kama maybe kuna msanii fulani ambaye anaanza, maybe hajaanza kurekodi ama hajaanza hii safari ya mziki, challenges ajue ziko.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, watu watakudharau, watu watasema kwamba unapoteza muda, watu watasema kwamba una nini, unajikoroga, wajiingiza mambo ambayo yani hayatakusaidia.
Naam. Naam.
Lakini wewe kitu ambayo inafaa iwe kwa akili yako sasa, believe in what you are doing. Amini kile ambacho unafanya ni kitu ambayo ni sahihi, na hakuna mtu ambaye ataweza nini, ataweza kukupa challenge mpaka uache ile kitu ambayo unafanya.
Okay. Sawa, karibu juice. Cheers. Mtazamaji ambao unatufuatilia katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Kama wewe ni mwimbaji uko hapo nje na unataka kuingia katika sanaa, kumbuka sanaa sio rahisi. Upande wa music, music huwa si rahisi. Kuna changamoto nyingi, kuna pesa, kuna kuvunjwa moyo na marafiki, kuna kukatishwa tamaa na watu ambao wako karibu na wewe. Lakini kama wewe una nia na una ndoto ya kutimiza uimbaji wako ama sanaa yako, usikate tamaa. Kila kitu kizuri huwa hakiji kwa urahisi. So endelea kutufuatilia ili tukaweze kujifunza mengi tukiwa na msanii hapa Nickstone, tukichanganua mambo mawili matatu. Nickstone, tukiachana na masuala ya music, music journey yako, uliniambia kama ulikuwa umejoin college ama university?
Ilikuwa nini, college.
College. Katika kuna mtu pale ambapo anatusikiza siku hii ya leo na ako katika process ya kujoin, ama kuna mzazi pale anataka kupeleka mtoto wake college. Je, ni changamoto gani kama mtu ambaye ndo amejoin kule kama ni first year kule college, ni changamoto gani huwa anapitia?
Changamoto ni nyingi sana, hasa kwa watu ambao nini wako first year ama wako yani ile wamejiunga zile, yani ule muda kama anaanza. Challenges huwa ni nyingi sana, kwa sababu jambo la kwanza tayari kuna ile new environment ambayo utakuwa umeingia sasa, kwa sababu utakuwa nini, marafiki zako umewaacha nyumbani, lakini sasa umepata marafiki wengine ambao yani huwajui wametoka wapi na wewe pia hawakujui.
Naam, naam. Naam.
So huwa changamoto zinaanza pale kwa sababu nini, watu watakuwa hawakujui na wewe pia huwajui. Lakini sasa ile mumeanza sasa ule uhusiano sasa, ule kuchangamana, yani ule urafiki sasa, pale ndo huwa mtu ni rahisi kuacha tabia zake akaanza tabia zingine tofauti na zile ambazo watu nyumbani wanamjua.
Wanakujua nazo, naam. Ulisomea wapi? Ulikuwa unasomea wapi wewe?
Mimi nilienda Kenya Coast National Polytechnic ambayo una nini unaipata iko nini, iko opposite nini, opposite Makadara, kuna njia fulani hivi ambayo inaingia ndani hivi.
Okay. So wakati umejoin pale ulikuwa hostel ama ulikuwa unalala nje ama umekodisha kivyako?
Mimi nilipojoin kule nilikuwa nilirent mahali hivi, mimi na rafiki yangu ambaye tulisoma sote kuanzia primary hadi high school.
Ulikuwa umerent. Okay. Naam. Okay. Changamoto za, yani tuseme tofauti ya kuwa mtu hostel na mtu ambaye amerentisha, utofauti uko wapi yani pale?
Pale kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu mwanafunzi akiwa hostel huwa nini, huwa wajua hostel pale ni mahali fulani ambapo yani huwa kuna muda kunafungwa, kuna muda kuko wazi. So kuna time fulani ambayo ikifika hiyo inafaa wanafunzi wote wao wako pale ndani.
Wawe wako ndani. Naam.
Unakuta kwa sababu ili kujua kama yani ili kuelewa kama wenye ambao wako hapo ndani kina nani na wenye ambao wako ndani kina nani. Lakini sasa kama umerent, wewe uko free. You can do anything.
Okay.
Uweza fanya chochote yani. Hata mzazi anaweza jua kwamba huyo labda yuko mahali fulani anasoma, lakini wewe ukawa maybe uko nini, uko mahali tofauti kabisa, kwa sababu uko yani ni kama uko na nyumba yako, yani nyumba yako uweza funga anytime, Halafu baadaye weza toka anytime na unaweza fanya chochote ambacho unapenda.
So tukiwa bado pale pale kwa kuongelesha kuhusu wanafunzi ambao wanaishi hostel na watu ambao wanafunzi ambao wamerentisha. Je, upande wa masomo ni wanafunzi gani ambao wanaconcentrate sana na masomo? Ni wale ambao ama wanapata muda sana wa kusoma, ni wale ambao wako hostel ama ni wale ambao wamerentisha?
Sasa kwenye swala hilo inategemea na mwanafunzi. Kwa sababu mwanafunzi mwenyewe, kwa sababu kuna wale ambao anaweza kuwa yuko hostel na hostel iko hapo shule, then resources ako karibu nazo, lakini sasa kuna ile hali kwamba maybe huyo mwanafunzi kile ambacho mwalimu anafundisha ni hicho.
Mwanafunzi mwenyewe. Naam. Naam.
Yaani akiingia class, mwalimu kama anafundisha, concentration yake iko hapo. Then akitoka hapo hapitii vitabu tena.
Okay.
Unakuta sasa. Halafu baadaye kuna wale wanafunzi wengine ambao after amesoma si rahisi yani kuwa nini, kuwa ameelewa mpaka achukue vitabu, unakuta.
Arudie tena.
So advantage ya mwanafunzi ambaye yuko hostel kama maybe ni wale ambao yani anapenda kupitia vitabu kila mara. Sasa hapo itakuwa ni rahisi kwa sababu resources zitakuwa ziko hapo shule. Kwa sababu kama kwa mfano maybe kwa wiki klasi zake ni kama siku 2 hivi ama kama siku 3, then siku 2 ako free.
Naam.
Sasa zile siku 2 ambazo ako free na yuko within shule hostel, anaweza enda library akasome.
Okay.
Lakini sasa mwanafunzi ambaye nini alirent, unakuta sasa kama ulirent, kuna nini, kuna zile expenditure ambazo una nini, una spend sometimes, yani weza nini, weza fikia time mpaka ukawa yani you are not concentrating on what you are doing. Kwa sababu kama kwa mfano maybe umerent halafu baadaye kuwe kama kwa mfano maybe mambo na stima, mambo na nini, mambo na maji, kuna vitu zingine ambazo yani lazima wewe zitakupea challenge. Lakini sasa kama zitakupea challenge kwa sababu kama maybe hakuna stima, hakuna nini maji, hiyo ni kitu ya nini ya plot ambayo maybe utakuwa umerent.
Ambaye kumerenti, ehe.
Ona sasa. Lakini hiyo wakuta hiyo kitu si rahisi kuwa solved. Lakini sasa ukiwa pale ni hostel, unajua ile ni shule na ile ni institution na ile iko na nini, iko na yani iko in such a way that vitu kama hizi ndogo ndogo ni rahisi kuzi settle. Unakuta sasa ndio unakuta mwanafunzi ambaye nini alirent huwa sometimes yani hana sana sana, huwa nini hana ile time sana ya kusoma.
Ya masomo, okay. So wewe pale kuna mzazi ambaye anakusikiza na yuko katika process, maybe hata kuna mtoto wake yuko sahi ndo yuko form 4 anamaliza huu mwaka, next year atamtayarisha kumpeleka college. Unamuadvise mzazi vipi pale nje ambayo ndo ako kwa process ama kuna anatarajia kupeleka mtoto wake college pale? Unaweza muadvise vipi kuhusu mambo ya kumpeleka mtoto arenti ama ampeleke hostel? Unaweza mwambia nini mzazi? Hebu ongea na mzazi ambaye anakusikiza.
Mimi kiupande wangu ama kiho mtazamo, mwanafunzi ukimpeleka akirent, kusoma na kutosoma ni ya mwanafunzi kama anajua alitoka nyumbani alifuata nini.
Naam.
Kwa sababu weza mchukua mwanafunzi ukampeleka huko hostel yako karibu na shule, but hana nini, hana ile ya kusoma.
Ya kusoma, naam.
Unakuta sasa ana enjoy wifi, anafanya anything, lakini sasa kusoma hasomi.
Hasomi.
Lakini kuna wengine ambao utampeleka hata rent, then atakuwa yani ile time amejitengea timetable yake, anasoma, anasoma. So mzazi kama mzazi inafaa kuna vitu fulani ambavyo inafaa uelewe.
Naam.
So kama maybe wataka kupeleka mwanafunzi, usisikize watu kwamba eti huko wanafunzi wakienda wanabadilika, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi. Tabia ya mtu ni ya mtu. Kwa sababu usiseme kwamba huu mtoto wa fulani alikuwa kama hivi, halafu baadaye mimi mtoto wangu nikimpeleka huko atakuwa kama hivi. Sasa alienda huko sasa anavuta bangi, sasa alienda huko sasa yuko hivi. Lakini hasa hiyo kitu hiyo si kitu ya kuwa yani uiweke kwa moyo. We believe in your, yani muamini yule mtoto wako kwamba huyu nikimpeleka huko atafanikiwa.
Okay.
So hapo sasa uweza mpeleka huko hostel ama uweza mpeleka huko nini akarent. Kwa sababu lakini kwa sababu wewe unamwamini, unaamini kwamba huyu mtoto wangu atafanikiwa, na huyo mtoto mwenyewe pia ako na ile hali ya kwamba anataka kusoma. Kwa sababu kama hataki kusoma ukimlazimisha, then uweza mpeleka hapo kwenye resources, alafu baadaye akawa hatafanya kitu. Lakini sasa huyu mtoto mwenyewe kama anajua kama anaenda shule anafuata nini, sasa hapo ni rahisi sana mzazi kumwamini mtoto wake kwamba huyu nikimpeleka mahali fulani Anaweza soma na anaweza akapita.
Okay, tuko bado tuko hapo hapo kwa hilo swala la hostel na mambo ya kurenti. Kuna mzazi pale, especially huku kwetu Coast, wazazi wengi, idadi nyingi hawakuenda college ama hawakuenda university, ama hata wazazi wengi mostly hawakusoma kabisa, lakini wako na nia ya kupeleka watoto wao college, wana nia ya kupeleka watoto wao university. Kuna mzazi pale anakusikiza. Je, mtu expenses yani za mtu ambaye anaishi hostel na mtu ambaye anaishi amerentishwa. Pengine mzazi anakusikiza anataka kujua maybe mtoto akimpeleka akirenti, pesa zake za matumizi zinakuwa kidogo, atakuwa na kidogo anatumia pesa kidogo, ama akiwa hostel ndo atakuwa anatumia pesa kidogo za ule mwanafunzi. Hebu fafanua hapo.
Sasa hapo inategemea kwa sababu ukiwa hostel uko hapo shule, but kuna vitu fulani ambazo lazima utanunua wewe mwenyewe kwa sababu pale ile pesa ambayo unalipa ya hostel huwa ni ya mambo na accommodation. So pale hakuna chakula.
Okay.
So ni accommodation tu. Accommodation uko hapo within shule. Halafu baadaye resources unapata hapo hapo. Lakini sasa nini mambo na kurenti sasa. Ukirent ni kama yani huo mtoto unamprovidea chakula, mambo na yani everything, basic needs zote huwa unamprovidea. So wazazi wengi sana huwa wana nini wanachukua watoto wao wanaenda kurent kwa sababu ile pesa hostel sometimes huwa inakuwa nini ni pesa kubwa sana yani.
Okay.
Kwa sababu iko more expensive. Ndio unakuta sasa wazazi wengi sana ambao watoto wao wako hostel ni wale ambao kidogo mtaji wao kidogo nani wanajiweza, unakuta sasa.
Wanajiweza kidogo. Okay.
Kwa sababu kuna hiyo pesa ya kuwa nini ya atakuwa hapo hostel, then kuna nini, kuna mambo na chakula, then kama yuko hostel si rahisi nini mwanafunzi kupika, unakuta sasa.
Naam. Okay.
So mpaka aende kwa nini kwa cafe maybe, kama maybe anataka kula vitu kama hivyo. Lakini mtoto kama maybe amerenti, weza nini, weza mchukua tu, weza mpa tu ni hata gunia moja tu ya mahindi, umwambie nenda shule. Una sasa gunia moja ya mahindi, then unampa kama maybe ni 1000 kama nini ya kununua mboga, anaenda. Unakuta sasa huyo ata budget pole pole. Lakini sasa mtu ambaye yuko hostel huwezi ukampa gunia ya mahindi umwambie nini, kwa sababu kuna ile hali tayari akiingia hapo tayari wanafunzi wenzake watakuwa huyu ni wa wapi huyu?
Mahindi apeleke shule. Una wapi? Amekuja na mkungu wa ndizi.
Yani hostel amekuja na gunia ya mahindi, unakuta sasa. Sasa kuna ile hali. Lakini sasa kama wale wazazi ambao hawajiwezi, kama maybe mtu hujiwezi, weza mchukua tu mtoto wako umpeleke tu akarent, then weza mpa tu nini kama gunia moja ya mahindi, alafu baadaye wamtumia pesa za mboga hivyo hivyo polepole.
Naam. Mpea na gunia la omena.
Gunia
Unaona sasa. Okay.
hivyo.
Asante na sana kwa kutuchanua ama hata kuelezea wale wazazi ambao wanakusikiza sasa hivi. Unajua nimekuuliza hivi sababu naelewa wazazi wengi huku kwetu Coast kwa jumla. Unaona, wazazi wengi katika huku kwetu hawakusoma na hawaelewi, lakini wako na nia ya kusomesha watoto. So wakisikia kitu kama hiyo, najua kuna wanafunzi wengine wazazi wao hawakusoma, so wana take advantage kwamba mtu mzazi hakusoma, lakini kule anamwambia sijui kunataka na hiki na hiki, mzazi anaenda anakopa anatuma kule, kumbe hata sivyo. Lakini sababu venye wewe ni mwanafunzi ambao umesomea kule, nataka leo tuongelee kuhusu hilo swala, ndo kama kuna mzazi pale ambaye haelewi mambo ya college kunaendaje nini na nini, at least afunguke na akili, sababu kuna watoto wengi pale wana take advantage hiyo kwamba penye mzazi hakusoma triki kwa kila njia, yani anakula pesa. Unaona, mzazi anaenda anakopa. Kuna wengine hata kama kikwetu huku kwa Kimijike, na mtu anaenda kulimia vipande, unaona, anaenda anakatwa kiposho, ni mahali analima anapewa 200, hiyo 200 yote anatumia yule mtoto, lakini kule mtoto kule college ambao amepelekwa anatumia ile pesa vibaya.
Atumia vibaya.
Unaona? So wewe kama mwanafunzi ambao umesomea kule college, ambao sijui kama umemaliza sasa hivi bado unasomea.
Sasa tayari nilimaliza shule, but kuna venye pia si kwamba eti nilimaliza kabisa, kuna ile kwamba anaweza ingia nini field of work, then niwe na nasoma tu polepole kwa sababu masomo hayaishi.
Naam. Okay. Kuna mtu pale anatamani sana kujua Nixton alikuwa anasomea course gani?
Mimi nilisoma mambo na nini laboratory technology, mambo ya hizi lab hizi kwa technician.
Okay. So maybe kuna mtu pale hatuwezi jua, kuna mtu pengine anakusikiza pale anatafuta mtu ambaye yuko na Na elimu kama yako anaweza kukutafuta na mkafanya kazi ama ukaajiriwa mahali. So tukua bado pale pale kwa masuala ya college pale. Leo nataka tuzungumzie mambo mengi sana kuhusu tabia za wanafunzi wakijoin colleges. Kuna tabia ambazo mtu anaweza kuwa hako nazo nyumbani, lakini akaenda kule akaadapt vitu za kule. Umeelewa? Nataka tuchanganue, tuelimishane, sababu pale kuna wazazi, kuna wanafunzi ambao wanataka kwenda kujoin. Unakuta kuna watu ambao pengine nyumbani hata alikuwa ni mtu ambaye ana dini sana, lakini after kujoin college akirudi nyumbani, maybe kama alikuwa Mkristo ama alikuwa Muslim, lakini akirudi nyumbani hataki tena kwenda kanisani ama hataki kwenda kunini kuswali tena. Ni vitu ambavyo anaenda kupata tabia kule. Je, wewe ulipojoin ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho ambacho sahihi ukienda kule kienda kubadilisha maisha yako?
Sasa wajua mimi ni Mkristo.
Naam.
So nilipofika kule nilikuwa yani nilikuwa sijajua hata zile churches kwa sababu nilikuwa najua tu shule na kwenye nilikuwa naishi. Hivyo tu peke yake. But with nilipokuwa na jaribu kuinteract na watu sasa ndo nikapata kuna nini, kuna group fulani hivi ya KSDA hivi. Sasa mimi kwa sababu mimi ni MSDA nikawa ile naimba nao hivi mpaka nini wakaniambia basi kwamba kuna church mahali fulani.
Naam, naam.
Lakini hata hapo kwenye institution pia kuna church.
Okay. Kuna kisa gani ama kisanga gani ambacho kilishatokea kwa shule, hata kama hakikutokea wewe, maybe kilitokea rafiki yako, ambacho huwezi kisahau na huwezi taka mtu ambaye ni ndugu yako ama ni rafiki yako ama ni mtu wa kwenu aende kimkute kisa kama kile kule akijoin college?
Sasa kitu ambayo mimi nataka kuambia watu ni kwamba wajua kule huwa wanafunzi wakiingia wale freshers, huwa kuna freshers night.
Okay.
Sasa wakuta ile ni huwa unaweza ambiwa kwa maybe waenda wanunua kama bia hivi then waingia ndani vitu kama hivyo. So wajua ile huwa watu wanachukua advantage kwamba kuko na freshers night mahali fulani, so wale wakora pia wanajipanga ile sasa ikifika ile time maybe ukienda huko, watu wakienda huko au pia wanajitokeza. So waweza sema kwamba uko na rafiki, uko na nini, lakini hujui kwamba ni mkora. Na wale wakora huwa sometimes yani wanakuwa so persuasive.
Okay.
Anaweza kuongelesha mara ya kwanza iwe it's like yani mliwahi kutana kama miaka 10 hivi. Kwa sababu ya ile ule ukaribu ambao anauleta tayari ghafla yani unakuta.
Okay.
So waweza enda pale ile maybe mna party vile, kwa mfano maybe kuna mziki hivyo hivyo, mnacheza, mnalewa, vitu kama hivyo, kama wewe mtu ambaye unalewa, then after hapo sasa uweza kuta tu umeibiwa. So mi personal nilikuwa na rafiki yangu hivi. Sasa alinipigia simu akaniambia kwamba kuna freshers night mahali fulani, so si tuende. Sasa mimi hiyo time nilikuwa kesho yake nilikuwa kuna mahali naenda. So nikamwambia bro, mimi but then mimi hizo mambo na partying si vitu ambazo napenda.
Okay.
So kama maybe ni mahali naenda tu mchana hivi, lakini jioni siwezi kajingeji sana kwa sababu huu mtaa yani si mtaa wetu yani.
Jioni.
Unakuta. So jamaa akaniambia basi sawa. Sasa yeye chenye ambacho alifanya alichukua nini? Alichukua tu nini? Alichukua marafiki zake wale ambao wanalewalewa vile wakaenda, but akanipigia simu, nadhani ilikuwa kitu kama saa 6 hivi. Akanipigia simu akaniambia uko wapi? Mimi nikamwambia mimi hata nimelala tu.
Saa 6 usiku hapo sasa.
Ananiambia saa 6 usiku. Ananiambia basi bro, yani huku yani kuna kitu mimi sielewi kwa sababu yani tumeingia ndani ile kupati party ile tukalewa. Then sasa kulikuwa na dem fulani hivi ambaye nimeenda naye. Alafu sasa hiyo demu ameenda na kila kitu, amenibia, hata nimebaki tu na hii simu. Hata hii ambayo hii credit ambayo nimekupigia hata nimefanya kuokoa. Unakuta sasa. Sasa nikamwambia sasa ndio itakuwaje? Ananiambia basi mimi hata sina fare sasa. Halafu hapa kwenye niko sasa ni mahali ambapo yani sijui kama yani hata kama maybe kutembea vichochoro sizijui. Yani hii place inakaa new kwangu yani. Unakuta sasa. So sasa hii niko stranded, niko hapa. Kama maybe uko na pesa basi unitumie, alafu baadaye mimi nichukue kama bike ama nipande tuktuk ama gari pia nije nyumbani, then nitapiga simu nyumbani wanitumie pesa. Sasa hiyo time mimi but then nilikuwa sina pesa kwa M-Pesa. Then ni saa 6.
Usiku.
Saa 6 usiku. Alafu baadaye ilikuwa sijui siwezi hata toka nje, maybe niende kwa M-Pesa nikamwekee. Unakuta sasa. So yani nilimhurumia kwa sababu tena nilimwambia before kwamba bro, kama maybe uenda mahali hakikisha kwamba uko na nini, uko na watu ambao unawajua. Sasa wewe alipatana tu stranger tu, dem stranger yani.
Alipata kwa hiyo party, hiyo fresh night.
Walienda kupatana tu hapo.
Hapo kwa hiyo party.
Sasa wakawa wanajenga urafiki hapo hapo huku wanalewa polepole. Lakini sasa yule msichana alikuwa kuna intention yake ilikuwa ni ya nini? Ni ya walewe, then yani yeye alikuwa akona limit.
Okay.
Analewa lakini akona limit.
Okay.
Sasa ilikuwa imepanga kwamba amwibie kila kitu.
Okay.
Then huyo jamaa alikuwa akona nini? Akona pesa hivi, hata nadhani kama si fee, sijui hakuniambia kama ilikuwa fee ama ilikuwa nini, but alikuwa akona pesa, wallet ikaenda.
Okay.
Uzuri sasa phone alikuwa ameshikilia, so wallet ikaenda, hapo ndani kulikuwa na ID.
Okay.
Unakuta sasa. So ninachosema ni kwamba kama wewe ni mwanafunzi na umetaka kujiunga na kama college ama university, kuna kitu fulani ambacho inafaa uwe uko nacho kwa nini, kwa akili yako, kwamba usipatane tu na mtu stranger halafu baadaye nini ukubali yani kushare vitu vingi na yeye, kwa sababu watu wengi huwa wanakaa so persuasive sana, kama maybe mnaongea but ako na plani zake tofauti, kwa sababu mtu haiwezekani kwamba mmepatana tu kama nini dakika kama 10, then awe ako na nini analeta stories zenye ambazo yani it's like yani kwamba mlijuana kama 10 years, unakuta sasa.
Naam. Okay. Okay.
So we kama ni mwanafunzi umeingia kule, hakikisha kwamba hata wale marafiki zako wale, kama maybe rafiki ambao ulimpata huko, usiwe na nini na ule ufree sana kwamba eti twende mahali fulani tayari uende, unakuta sasa, kwa sababu wewe unamjua lakini tabia yake hujajua zaidi, kwa sababu ulimjua tu mko hapo shule na hujui kama maybe kuna vitu gani ambavyo huwa anavifanya akiwa hayuko shule.
Okay. Unaenda eh. Okay. Okay.
So yani inafaa ujiwekee limit.
Okay, tuko hapo hapo kwa hiyo swala la college. Kuna tabia ambazo ama kuna fununu ambazo tunasikia kwamba watu wakienda college, mostly wale ambao wamerenti, huwa wana tabia ya kuwa wanaishi kama wanaweza kupata demu wakaishi huku nyumbani, anajua ameenda kusoma, watu sasa wanajua ameenda kusoma, lakini kule amechukua demu anaishi kama bibi na bwana, ama amepata na mwanafunzi mwenzake, wasema basi badala ya kurenti wewe renti kule na mimi renti huku, tuchanganye vitu tukae mahali pamoja, wanaishi kama bibi na bwana. Renti moja wanasave wanatumia, lakini wanatumia renti ya mtu mwingine kulipia hiyo nyumba. Je, hiyo swala huwa la kweli kama halikutokea wewe? Je, ni swala ambalo lilipo ama ni fununu za watu tu ambao wanatia tumbo joto wazazi pale nje?
Hilo swala kusema ukweli liko, kwa sababu wajua nini, mtu akijoin nini, akijoin huko high nini college ama university, huwa yeye ni mtu mzima sana sana, huwa ni mtu mzima ambaye anaweza ako na uamuzi wake na anaweza jifanya vitu ambazo anaweza taka wewe mwenyewe.
College, university. Naam. Okay. Okay.
Lakini so nini hiyo kitu huwa iko kwa sababu mzazi anajua mtoto wake alirent, lakini sasa ana nini, anatuma rent kama maybe kwa mfano maybe per month maybe kama analipa kama 3 3 3, no not 300, 3000 kwa mfano maybe.
3000.
Sasa anampigia tu mzazi anamwambia basi huku kuna rent inahitajika. Mzazi anatuma 300, kumbe pale labda nini ile pesa ya rent sasa wanaigawanya tu katikati, halafu baadaye ile ingine yani hata kwa mwanaume unakuta sasa.
Okay. Okay.
So nyumbani wanajua kwamba huyu mtu alirent peke yake, wanamlipia budget ya kuwa ni kama ni nyumba anamiliki, but ako kwa mwanaume, unakuta sasa. So everything wanafanya huko, everything wanafanya huko. So hiyo kitu huwa inapea challenge wanafunzi kwa sababu wajua nini, huwezi wewe mwanaume huwezi kuwa kila siku uko nini uko nyumba moja na mwanamke ambaye nini ambaye ni girlfriend yako, halafu baadaye uwe unaweza nini unaweza patikana sana sana shule, kwa sababu sometimes huwa nini ni ngumu kwa sababu hata kusoma pia inakaa ngumu kiasi, kwa sababu hakuna venye ambavyo uta concentrate hapa kuna girlfriend yako, mnasoma course tofauti, yuko hapa, yuko hapa na wewe pia uko hapa, yani ile huwa hai make sense.
Okay. Kweli. Okay.
So kama wewe nini ni mwanafunzi na maybe uko na girlfriend, hakikisha kwamba yani hamko room moja, kwa sababu ile pia inaleta challenge.
Okay. Okay.
Heri au ako kwa room yake, wewe uko kwa room yako, lakini ile room moja kama inkupika sasa, wewe nini, wewe ni kama ulioa tu, hakuna tofauti, ni venye uko kwa hujajulikana, but ni kana kwamba ulioa.
Okay. Mnapika pamoja. Okay. Okay.
Unaona sasa? So ukifika humo ndani, hata mambo na kusoma, hata vitabu waweza kuwa unasoma huko shule, na hakuna venye ambavyo nini concentration yako itakuwa nini sana.
Okay. Okay.
Sasa ndo nasema heri awe yuko mbali, ako amerent, lakini amerent nini kama room yake kwa mfano huko, alafu umerent room yako kidogo, wewe kidogo uko na time yani ya kuwa uweza nini weza soma ukapitia pitia hivi, hata kama sikupitia sana sana, lakini uwe kidogo uko na concentration. Lakini uko hapa pia uko hapa sasa, wewe weza acha kufikiria huku, wewe unafikiria huku.
Kwa sababu unamuona, unakuta sasa hiyo itakuwa ni challenge.
Okay. So kama kuna mzazi hapo nje uko na mtoto ambaye amejoin college ama university na amerenti kivyake ama unamlipia mahali kwa kukaa, tafuta time yani, nenda kamvisit, uone, umfuatilie, uone maisha yake kwa vipi. Lakini sio na mtoto umempeleka college anasoma mpaka anamaliza, haumfuatilii, haujaienda kujua na anaishi vipi. Hiyo si vizuri kwa wazazi. Kama una mtoto awe wa kike au wa kiume, mfuatilie, ujue mienendo yake. Ukimmonita yule mtoto ndo matokeo yake yatakuwa mazuri. La sivyo utaletewa wajukuu pale, utaletewa wakaza mwana, utaletewa mabibi pale ama mabwana. Unaona? So fuatilia mtoto wako. Kama umeamua kujikakamua, peleke mtoto wako college, mtimizie ndoto yako. Ya hata kama amekuwa mtu mzima, yuko above 18 years, lakini mfuatilie, bado yuko katika mikono yako, bado yuko katika amri zako, lazima umfuatilie. So tukiachana na mambo ya shule ya college, mimi huwa niko na kipindi cha SPC, Single Parenting Challenges. Kwa wazazi ambao wanalea watoto wao peke yao, awe baba ama awe mama, yani kuna changamoto ambazo wanapitia. Je, wewe ushaipatana na mtu ambaye anamezaa ama ni mwanamke ambaye alikuwa ni single mother, maybe akataka mdate, ama ushaiona single mother maisha ambayo anapitia, umeona ni maisha aina gani ambazo mtu ambaye hata kama ni mtaani kule, unaona, ama hata ni kama ni shule kule, kuna mtu pengine ulijua pengine alikuwa alizalishwa na akaachwa, lakini sili hakukata tamaa na akaja akajua ni college na akaendelea na masomo. Uliona changamoto gani ambazo anapitia?
Kusema ukweli, nini huwa changamoto ni nyingi sana ambazo wanapitia. Kwa sababu wakuta nini mwanzo, maybe apart from mambo na basic needs, pia kuna stress pia.
Okay.
Kwa sababu unakuta nini, unakuta akona mtoto yake, mwangalia huyo mtoto venye anaishi, halafu baadaye akimwangalia yule nini, yule mtu ambaye alimzalisha huyo mtoto, halafu baadaye akamwacha. Hiyo life inaweza kuwa kwa maybe huyo ambaye alimzalisha akona life, akona good life yani, unakuta sasa. Kuna watu huwa wanajikoroga sana, hasa wasichana ambao wako kama nini high school vile, kwa mfano maybe amekuwa amepata mimba, halafu baadaye kijana hakuwa tayari, unakuta sasa kijana anaruka anasema mimi hata simjui, vitu kama hizo.
Naam.
So stress inaanza pale kwamba sasa huyu amesema hamjui, hanijui, huyo mtoto si wake. Halafu baadaye yani mimi nitaishi vipi? So unakuta pale au anajikoroga, yani anakuwa yani anafikiria vitu tofauti mpaka anaamua anafuata mzee akaolewe. Sasa unakuta huyo mzee naye anamtumia, after nini, after sometimes anamtoa.
Okay.
Anamwambia si nilikupata tena na mtoto. Unasa anamwacha. Anapata kijana fulani, kijana fulani. Sasa kijana anajifanya anampenda, anajifanya anampenda, anamtumia tumia, then after sometimes anamwacha. So unakuta sasa inaweza enda hivyo mpaka wanaume wafike kama 10 hivi, kwa sababu mtu amekupata kuna mtoto, anatake advantage, anakuwa naye kwa muda, then anachana naye, apate mwingine hivyo hivyo.
Okay.
So itaenda mpaka awe nini, awe amekorogeka, yani hajui kama atashika wapi.
Okay.
So inafaa kwa mfano maybe kama msichana amepata ujauzito, amezaa, inafaa a relax mwanzo. You have to relax mwanzo.
Okay.
Weza angalia tu kazi za mikono, kama maybe kazi za mikono ama kazi tu ndogo ndogo wewe unafanya, kama ni kukatakata watermelons uzungushe kwa nini kwa barabara hivi, kama gari za pita, vitu kama hivyo, ama hizi kazi ndogo ndogo hivi kama kuuza mchicha, vitu kama hivyo. At least ujiweke busy. Ona sasa, kwa sababu kama unafanya zile kazi ndogo ndogo, weza pata ile pesa ndogo ndogo ambayo weza kidhi tu mahitaji yako.
Okay.
Lakini sasa ukiamua kwa sababu mimi niliachwa, acha nitafute tu mwanaume. Kama unafikiria tu mwanaume kila siku, sasa ujue wanaume siku hizi wako tofauti. Haikupata tu na nini na weakness, anatumia hiyo weakness, after some time sasa anakuacha.
Okay.
Anakuacha kwa sababu hana malengo na wewe. Alikupata tu kwa sababu ya ile weakness ambayo uko nayo.
Okay.
So nini unafaa yani uwe makini sana. Kama umezalishwa mtoto mmoja amekuacha, we fikiria tu huyu ambaye nitampata atakuwa vipi. Una sasa. Kwa sababu waweza pata mwingine ghafla tayari. Umeachwa jana upate mwingine leo. Halafu baadaye huyo after some weeks akuache.
Okay.
Mwingine hivyo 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 hivyo. Wanaweza fika hata 20 unakuta.
Okay, kuna kijana pale anataka kudate single mother ama anataka kuoa single mother. Waweza mshauri nini tukimalizia?
Wajua sometimes kusema ukweli kabisa, ukipata nini, ukipata mtu kama maybe umeamua kuoa na umepata single mother pale, yani wajua single mother anajua challenges.
Anajua challenges ambazo maybe amepitia kwa muda mrefu.
Naam.
Sasa huyo ni rahisi sana kutulia kuliko msichana ambaye maybe damu yake maybe iko moto, yani akipita mahali watu wana appreciate hivyo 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 hivyo.
Okay. Watu
Lakini sasa maybe kama wewe umeamua, unajua kuna watu wengi kwa wanasema basi mimi kwa single mothers, watu wataanza kusema kwamba sasa vipi kijana anaoa mtu ambaye nini ako na mtoto wa mwenyewe.
mvulana mwenyewe, kijana mwenyewe. Okay.
Unakuta sasa inaenda ile mpaka wewe ukishikana nao mtoto sema basi yule hata si mtoto wake, yule analea mtu ambaye hata si wake.
Okay.
Unakuta sasa watu wengi huwa wanaogopa hiyo kitu kama hiyo.
Okay.
Lakini sasa ukiwa mtu ambaye ni single mother, ile mwanzo nini, mwanzo Mungu atazidi kukubariki kwa sababu utakuwa unasaidia yule mtoto, pia huyo mtoto atakuwa ni wako.
Okay.
Lakini sasa yule mwanamke kwa sababu alipitia changamoto nyingi, ni rahisi sana kutulia na kufocus mambo na familia, kwa sababu mambo na familia yeye alionja kiasi na anajua kama nikiwa peke yangu kuna hivi na hivi na hivi na hivi, na huyo mtu anaweza kuwa mwaminifu sana kushinda wale wasichana ambao maybe damu zao ziko moto.
Okay. Okay. Kitu cha mwisho ambacho umesahau kuongea ama ungetamani kuongea tukiendelea kufunga kipindi ni kitu gani ambacho ungependa kuongea? Ni kama ni kuhusu music, ni kuhusu life yako, ni kitu chochote ambacho unataka kuongea mtu akusikie pale tukiwa tunafunga kipindi.
Mimi kitu naongea tu kitu mbili. Kitu ya kwanza, kama ni msanii na unataka kuanza mziki, usikubali mtu akushauri mtu ambaye hajui kama unachofanya ni nini.
Naam.
Unakuta sasa. Kwa sababu wewe umeamua kuwa msanii, lakini kuna mtu fulani ambaye anadhani kwamba sasa huyu anafanya nini huyu? Hii kitu itampeleka wapi hii kitu?
Kweli.
Si kuna watu wengi ambao walianza na ikaisha hivyo hivyo.
Na ndio hiyo.
So usijaribu kukubali mtu akushauri mtu ambaye yani hajui chenye ambacho unafanya ni nini.
Okay.
Alafu baada ya kitu ingine sasa, nimesahau kiasi kwa mambo na nini na wazazi, wanafunzi wakiwa shule. Unajua kuna ile hali kwamba mwanafunzi anataka kuishi kama watu wengine. Ako shule lakini anataka kuishi kama watu wengine, amesahau kitu ambao ni amesahau background ya nyumbani.
Okay. Bado ni kweli, ni kweli.
Sasa anapiga simu anasema kwamba huku basi kuna hivi na hivi, anatumia 5,000. 5,000 anatumia hizo 5,000 kulewa, kupartying kila kitu, ama maybe anataka kusponsor msichana, vitu kama hivyo.
Okay.
Unakuta sasa. So mimi nataka kuwapa tu ushauri nini wanafunzi ama vijana wenzangu kwamba kama unataka nini kupata laana na baraka is upon you.
Naam. Okay.
Kwa sababu kama maybe unang'ang'ana na mzazi mpaka anaenda kukopa kama 10K, anaenda kukopa 10K ili akupe wewe. Lengo lake anajua mtoto wangu huko nataka afanikiwe, nataka afanikiwe.
Anasoma afanikiwe.
Anang'ang'ana mpaka anaenda kukopa, ako na madeni, ako na madeni. Halafu sasa wewe ile pesa hata si ya fee, hata si ya nini, unachukua hiyo pesa unaenda kuhonga kwa msichana ili sasa akuite kama rich kid ili akupende.
Okay. Okay.
Unakuta sasa.
Okay. Okay.
So hiyo ni kitu ambayo nini inalana sana.
Okay.
So try to make your parents happy.
Okay.
Unakuta sasa wahurumie, ujue background yako ambayo ulitoka ni gani.
Okay. Asante sana Nixton kwa kututembelea siku hii ya leo. Tumefurahi kwa kutuelimisha na kuelimisha jamii pale nje, hususan mambo ya elimu. Mtu ametolea, mzazi amejikakamua, ameenda akachukua loni, wengine wameenda kwa waheshimiwa kulalamika, kupiga magoti ili wapewe pesa za kukusomesha kama kijana pale nje. Umeenda college ama umeenda university kule, hauhurumii hata wazazi wako, yale maisha ambao wanapitia nyumbani kwenu. Hata pengine mzazi nyumba yake hata kukinyesha mvua ni kama yuko nje, lakini amejinyima kupeleka wewe college akiwa ana matumaini kwamba ukishamaliza utafanya ile, utabadilisha mambo ya pale nyumbani ama hali ya pale nyumbani utaibadilisha. Wewe umeenda kule, umeenda kuona wenzako kule, anavaa magold macheni, ana viatu matimberland nini, ana mademu wanamfuata sababu kwao ni kuzuri, kwao wana pesa. Wewe na unatamani maisha kama yale, una stress mzazi, mara unamdanganya unataka kitu hiki, anatuma pesa, haijamaliza wiki anataka 5K, anaenda anakopa. Sasa laana si kitu ambacho lazima upige mzazi ama ufanye kitu kingine mzazi ndo akulani. Ile uchungu venye mzazi anajua anakutumia pesa za kukuokoa, lakini wewe unamlaghai na ni kama unamtapeli mzazi wako.
Ni hivyo.
Unaona? So hiyo pia inaweza kukualana kwako, ukamaliza college ukahangaika hupati kazi, ukashangaa mbona wenzangu tulisoma naye hii course, mbona wote wameshaajiriwa, mbona mimi bado? Kumbe ni ile ulikuwa unadhulumu wazazi, unatapeli wazazi wako. So vijana pale nje, kuweni makini, kuwa mwaminifu kwa wazazi. Ukipelekwa college, soma, hakikisha unakuwa na fadhila na wazazi. Endelea kutufuatilia pale YouTube at BMTV, pale Facebook Mr. Chairman na pale TikTok pia Mr. Chairman. Endelea kutufuatilia na katika kila episode endelea kusubscribe, kuview, kushare na kucomment.
Kuwe na wakati mwema.